Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, maafisa wanafunzi walioko mbele yako wote wamefaulu kwa viwango vinavyokubalika. Miongoni mwao wapo waliofanya vizuri zaidi kuliko wenzao. Kabla ya kutunuku kamisheni, tunaomba uwape zawadi ifuatavyo. Wafuatao wamefanya vizuri zaidi kutoka kundi la kwanza la shahada ya sayansi ya kijeshi ya mwaka 2017. Aliyefanya vizuri zaidi katika fani zote kwa ujumla ni afisa mwanafunzi Williard Gosbert Chiwangu.
The overall best trainee Officer Cadet Williard Gosbert Chiwangu is marching to the dais.
Aliyefanya vizuri zaidi darasani ni afisa mwanafunzi Emmanuel Raymond Mwinje.
The best trainee in academic performance Officer Cadet Emmanuel Raymond Mwinje is marching to the dais.
Aliyefanya vizuri zaidi katika medani ni afisa mwanafunzi Kebacho Emmanuel Jonathan.
The best trainee in the field, Officer Cadet Kebacho Emmanuel Jonathan, is marching to the dais.
Afisa mwanafunzi mwanamke aliyefanya vizuri zaidi ni Elizabeth Nyamchwera Mateko.
The best female trainee Officer Cadet Elizabeth Nyamchwera Mateko is marching to the dais.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wafuatao wamefanya vizuri zaidi kutoka kundi la 68 la mwaka 2020. Aliyefanya vizuri zaidi katika fani zote kwa ujumla ni afisa mwanafunzi Mandago Enoch Godogodo.
The overall best trainee Officer Cadet Mandago Enoch Godogodo is marching to the dais.
Aliyefanya vizuri zaidi darasani Ni afisa mwanafunzi Yohana Vales Nyavanga.
The best trainee in academic performance of Cadet Yohana Vales Nyavanga is marching to the dais.
Aliyefanya vizuri zaidi katika medani ni afisa mwanafunzi Swalehe Ahmad Mbunda.
The best trainee in the field of Cadet Swalehe Ahmad Mbunda is marching to the dais.
Afisa mwanafunzi kutoka nchi rafiki aliyefanya vizuri zaidi ni Kelvin Omondi Abich kutoka Jamhuri ya Kenya.
The best trainee from allied countries of Cadet Kelvin Omondi Abich from the Republic of Kenya is marching to the dais.
Na afisa mwanafunzi mwanamke aliyefanya vizuri zaidi ni Fatma Jumanne Masanja.
The best female trainee of Cadet Fatma Jumanne Masanja is marching to the dais.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hapo ndio mwisho wa kutoa zawadi. Punde tutakuomba utunuku kamisheni kwa maafisa wanafunzi.
Invited guests, ladies and gentlemen, now the President and Commander-in-Chief is about to grant commission to officer cadets.
Msambaa alagwe.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima, sasa unaombwa utunuku kamisheni.
Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara ya 148 kifungu cha pili mabano A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29 mabano 5 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa kamisheni kuwa maafisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha luteni usu kuanzia leo tarehe 17 Aprili 2021. Mungu awasaidie.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maafisa wapya sasa wanavaa vyeo vipya baada ya kutunukiwa kamisheni.
Invited guests, ladies and gentlemen, the newly commissioned officers are now entitling their new ranks.
Kiapo mimi afisa katika Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, na hapo kwa dhati kwamba nikiwa mzalendo nitakuwa mwaminifu kwa nchi yangu, nitaitumikia nchi yangu katika utumishi wangu katika cheo chochote, nitatii sheria, kanuni na mtoto zilizokwisha tolewa na zitakazotolewa mara kwa mara na wakuu wangu. Kwa mujibu wa sheria nitawafunza na kuwazoesha nidhamu nzuri, utiifu, uhodari na uaminifu. Maafisa na askari kutoka chini ya uongozi wangu. Nitaenda kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitamtii, nitamlinda na kumtumikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu.